Hali gani mpenzi mtazamaji wa Sport Zone, karibu katika kipindi chetu pendwa cha Sport Zone. Hii ni Focus Media na leo tupo na mengi ya kimichezo. Utakuwa nami HA Malika, sauti ya maadili. Pembeni yangu ni
Utakuwa na mimi hapa Sports Lady wako Faudhia Waziri, na hatupo peke yetu hapa studio, tupo pamoja na wachambuzi mahiri kabisa. Tupo na Laswai Junior, Kanduru pamoja na Alex. Karibuni sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Focus Media, karibu katika kipindi chetu pendwa. Miongoni mwa taarifa tulizokuandalia ni pamoja na mashindano ya AFCON yazidi kutimua vumbi pale nchini Morocco, ambapo baadhi ya mechi zimechezwa hapo jana na nyingine kuchezwa leo.
Pia tunaona Simba Queens wameibuka na ushindi wa mabao 2 katika mchezo wa dabi dhidi ya Yanga Princess hapo jana katika uwanja wa KMC Complex.
Na mpenzi mtazamaji, taarifa tuliyokuwa nao nyingine ni pamoja na Mapinduzi Cup imeanza kutimua vumbi hapo jana rasmi mara baada ya Singida Black Stars kuichapa Mlandege FC mabao 3-1. Na michuano hiyo imeanza kutimua vumbi hapo jana Disemba 28 katika uwanja wa New Amaan Complex, ambapo timu mbalimbali za Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani zikishiriki michuano hiyo. Miongoni mwa timu hizo ni pamoja na Simba Sports Club, Young Africans, Singida Black Stars pamoja na TRA United. Lakini kutakuwepo na timu moja kutokea kule Uganda ambayo hii ni URA FC, lakini na timu nyingine kutokea pale visiwani Zanzibar. Na mpenzi mtazamaji, tuendelee tukaangalie sasa taarifa kwa undani ambapo tumekuandalia hii siku ya leo. Miongoni mwa taarifa hizo ni mechi ambazo zimechezwa hapo jana katika mashindano ya AFCON. Mechi za jana ni pamoja na Equatorial Guinea wamecheza dhidi ya Sudani na Sudani kuibuka na ushindi wa mabao 1-0. Lakini mechi nyingine imechezwa hapo jana ni pamoja na Algeria versus Burkina Faso ambapo Algeria wamepata ushindi wa bao 1-0, na mechi nyingine ilikuwa ni Mozambique wakiichapa Gaboni mabao 3-2.
Na mechi za leo ambazo zinaenda kuchezeka katika michuano hii ya AFCON Disemba 29, 2025 ni pamoja na Angola vs Egypt saa 1 kamili usiku. Kuna mechi kati ya Zimbabwe na South Africa saa 1 kamili usiku. Kuna mechi kati ya Komoro na Mali saa 4 kamili usiku, na kuna mechi kati ya Zambia na Morocco saa 4 kamili usiku.
Kutupa imani ya kubaki kuwa nasi katika kipindi chetu pendwa cha Sport Zone. Na tukiangalia michezo ya jana, lakini mchezo mkubwa ulikuwa ni mchezo wa Cameroon versus Ivory Coast, na mchezo ambao umemalizika kwa sare ya 1-1. Na tunaanza moja kwa moja kwa mchambuzi wetu la leo, tupo na Alex akienda kutupa tathmini ya mchezo. Alex, uchambuzi wa jumla wa mchezo na nani alikuwa bora na kwa sababu zipi alikuwa bora?
Kwa upande wa mechi ya jana kati ya Ivory Coast dhidi ya Kameruni ni mechi ambayo ilikuwa ni mechi ya ushindani sana, kwa sababu ukiziangalia timu hizi mbili ni moja kati ya timu kubwa ambazo zipo kwenye mashindano ya AFCON. Ukiangalia timu ya Ivory Coast wana kikosi ambacho kimeimarika katika kwa ubora wake. Ukija pia kwa kikosi cha Kameruni ni kikosi ambacho kimeimarika, kwa sababu ukiangalia Ivory Coast wana wachezaji ambao wana experience kubwa, mchezaji kama Amad Diallo ambaye alifunga goli la kwanza la Ivory Coast na ndio lilikuwa goli pekee la Ivory Coast katika mechi ya jana. Ni mchezaji ambaye anafanya vizuri katika klabu yake ya Manchester United. Vile vile katika klabu katika timu ya taifa ya Kameruni wana wachezaji ambao wana experience vile vile. Ukiangalia mtu kama Bryan Mbeumo ambaye anacheza pia katika timu ya Manchester United ni mchezaji ambaye ana impact kubwa katika timu yao ya taifa ya Kameruni.
Sawa. Asante sana Alex. Je, mchezo huo kati ya Ivory Coast na Kameruni, mchezo huu ulikuwa na kasi ya ushindani au ulikuwa ni mchezo wa tahadhari?
Kwanza kabisa timu zote mbili ziliingia na tahadhari kubwa kwa sababu ilikuwa ni mechi kubwa, ilikuwa ni mechi ambayo inaenda kutoa taswira ya kundi lao, kwa sababu timu zote hizi mbili zilikuwa zimekwisha kucheza mechi moja kila timu, na ilikuwa ni mechi yao ya pili kwa kila timu. Kwenye mechi hiyo timu zote zilitoshana nguvu zikapata sare ya bao 1-1, na kila timu sasa ina alama 4 katika kundi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ni ya kiushindani kwa aina hiyo.
Kandulu, turejee kwako. Unahisi matokeo halisi ya mchezo na uhalisia wa uwanjani ulivyokuwepo, unahisi matokeo yanaendana na kile ambacho kilikuwepo uwanjani?
Yeah, kwa kuwa timu zote zilikuwa zimejitoa, ukiangalia toka mpira unaanza, mpira ambao ulikuwa una battle sana, kila timu ilikuwa ina possess kwa nyakati zake. Kwa hiyo maana yake kwa full time kutoka matokeo kama yale ya 1-1, maana yake haishangazi sana, sio surprise kimpira, kwa sababu ni kitu ambacho kilionekana toka mechi inaanza, mechi ilikuwa ina speed sana.
Sawa. Kwako tena Kanduru. Je, washambuliaji walitumia vizuri nafasi ambazo walizipata katika mechi hii ya jana dhidi ya Cameroon na Ivory Coast?
Mi naweza nikasema kwamba siku zote waga nazungumza, yani shida ya mpira wetu wa Afrika kwenye finishing. Hatuko vizuri kwenye finishing. Unaona timu inatengeneza nafasi, Ivory Coast wanatengeneza nafasi ambazo kama ni vilabu vya Ulaya au mataifa ya Ulaya, nazungumzia Argentina, nazungumzia Ufaransa, walikuwa na score zaidi ya goli 3, lakini shida tunakuwa tunakosa umakini kwenye eneo la kumalizia.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kulikuwa na uwezekano Ivory Coast akawini ile mechi, lakini pia kulikuwa na uwezekano akapata magoli zaidi ya yale ambayo aliyapata.
Kwa mantiki hiyo unamaanisha kwamba washambuliaji hawakuweza kutumia nafasi ipasavyo mpaka matokeo yakabaki kuwa ni sare ya 1-1, ama kulikuwa na namna nyingine?
Yeah, exactly. Wachezaji walishindwa kutumia nafasi, that's why mechi ikamalizika kabisa ikiwa na matokeo yale ya 1-1.
Tunaona kwamba miongoni mwa mabao ambayo yalifungwa, bao moja lilivyofungwa kulikuwa na dakika 6 tu goli lingine likarudishwa. Nahisi mchezo ulikuwa na kushambuliana kiasi hicho ama ulikuwa ni uzembe tu ulitokea?
Ile kimpira wanasema kwamba unakosa marking baada ya kufunga goli. Inatokea sana obvious kwamba ukifunga goli hakikisha unafanya marking ya kutosha. Kwa hiyo ukishafunga goli unakuwa una ile winning mentality kwamba nimetoka kufunga goli, kwa hiyo naweza nikapossess mpira nikafunga lingine. Kumbe mwenzako ameshajipanga. Wapi nimefeli, kwa nini nimefungwa goli? Kwa hiyo amejipanga, maana yake anaenda kushambulia na kufunga. Kwa hiyo inatokea kimpira, sio surprise, inatokea. Yeah.
Sawa, asante sana Kanduru. Kwako Laswai Junior. Je, mabadiliko ya walimu, yani substitution ambazo walimu walizifanya zilikuwa zina impact gani kwenye mechi ya jana kati ya Cameroon na Ivory Coast?
Bana, mechi ya jana kati ya Ivory Coast dhidi ya Kameruni, walimu wa pande zote mbili walifanya tactical changes ambazo kila mwalimu aliamini zitakuwa na impact kwenye timu yake. Tukirudi katika kwa upande wa Ivory Coast, mwalimu wa Ivory Coast alifanya sabu ambazo zilikwenda kubadili taswira ya mchezo kwa kuongeza kasi katika eneo la ushambuliaji. Kwa mfano, mwalimu aliamua kumpumzisha mtu kama Amad Diallo dakika 87, akamuingiza Wilfried Zaha, mchezaji ambaye ana experience kubwa, profile yake nimeshiba, amecheza Manchester United, Crystal Palace na timu nyinginezo barani Ulaya. Kwa hiyo mchezaji ambaye ana experience kubwa. Kwa hiyo sababu ambayo mwalimu alifanya kumuingiza Wilfried Zaha ni sababu ambayo iliweza kuongeza tension kwa wapinzani, kuongeza kasi eneo la mbele ili kupush kupata goli la pili, lakini visivyo bahati mechi iliisha 1-1.
Hivyo ndivyo ambavyo wanamalizia Laswai Junior kutamatisha uchambuzi wa mechi ya Cameroon versus Ivory Coast ambao umechezwa hapo jana. Lakini miongoni mwa michezo mingine ambayo imechezwa ni pamoja na Equatorial Guinea dhidi ya Sudani, ambapo Sudani wamewachapa bao 1-0 vijana wa Equatorial Guinea. Kwako Alex, tupate tathmini kwa ujumla mchezo wa Equatorial na Guinea. Equatorial Guinea pamoja na Sudani umeendaje ama ulikuwa mchezo wa aina gani?
Mchezo wa Equatorial Guinea dhidi ya Sudani ilikuwa ni mmoja kati ya michezo ambayo ilikuwa ni michezo mizuri katika siku ya jana, kwa sababu ukiangalia mechi ya jana Equatorial Guinea anakwenda kupoteza bao 1-0 dhidi ya Sudani. Ni kwa kweli alipoteza na ni mechi ambayo tunasema kwamba ni mechi ambayo ilikuwa ni mechi yake ya kiushindani katika mashindano ya AFCON, kwa sababu mpaka sasa ana alama 0. Unaweza kusema kwamba Equatorial Guinea amekwisha aga mashindano haya ya AFCON kwa sababu mwenzake jana Sudani baada ya ushindi ndo amefikisha alama 3 akiwa sambamba na Burkina Faso pia akiwa na alama 3, huku juu yao akiwepo Algeria ambaye anaongoza kundi akiwa na alama 6. Kwa hivyo unaweza kusema kwamba ushindi wa jana wa Sudani unaenda kutoa matumaini katika mwendelezo huu wa mashindano ya AFCON.
Asante sana Alex. Kwako Kanduru, unaionaje mechi ya jana kati, I mean, mechi ya jana kati ya Algeria na Burkina Faso ambapo tunaona Algeria waliweza kushinda goli 1-0? Nataka unipe tathmini yako kwa upande wako, mechi ya jana ilikuwaje?
Kitathmini ya mpira, miongoni mwa mechi za jana ambazo zilikuwa very surprise, ilikuwa mechi nzuri sana. Miongoni mwa mechi hatuwezi tukaiacha hii mechi ya Algeria dhidi ya Burkina Faso. Mechi ambayo ilikuwa ina intensity sana, wachezaji walikuwa very physical, approach za walimu zilikuwa zimelenga kuhakikisha katika dakika za kwanza, I mean katika zile 15 za kwanza timu ipate matokeo, sio?
Ndio.
Lakini bahati haikuwa kwa Burkina Faso, tunaona dakika 23 Algeria wanapata mkwaju wa penalty. Mchezaji ambaye alikuwa katika timu ya Manchester City sasa yupo kule Saudi Arabia, namzungumzia Riyad Mahrez, anaenda kuscore ule mkwaju wa penalty.
Yes. Mahrez, yes.
Baada ya hapo anaenda kufanya mechi inakuwa ngumu sana. Nakumbuka kuna mchambuzi wa pale Azam, Ramazan Mbwaduke, alisema kwamba sometimes ukiwa na mchezaji ambaye ana uwezo binafsi anaweza akaamua mechi. Ndicho ambacho tulikiona kwenye ile mechi ya jana ya Algeria dhidi ya Burkina Faso. Riyad Mahrez alitumia ile opportunity kuipa timu yake ya Algeria pointi 3. Kwa hiyo Algeria wana pointi 3 of course, kwa muonekano wa kundi kimakaratasi tunaona automatic Algeria amefuzu kwenye ile kundi. Sasa kazi anayo Burkina Faso kwa sababu ambao wanamfuata wana possibility yoyote ya kufanya chochote kwenye lile kundi.
Unahisi ya matokeo haya yanawapa kitu gani Algeria kuelekea katika msimamo wa kundi hili? Unahisi wanapata kitu gani zaidi katika kundi lao yani?
Mimi nafikiri Algeria hawana cha kupoteza kwa sasa. Kwa sasa nafikiri wanafanya maandalizi na opponent gani wanaenda kukutana naye 16 bora, kwa sababu ameshamfunga Burkina Faso na alisha win first match. Kwa hiyo maana yake 6 point, unakuwa huna doubt tena kushinda kupita kwenye hilo group. Otherwise labda itokee hao wa nyuma wametoa sare za kutosha.
Shukran Kandoro. Tuangalie mchezo mwingine ambao ulichezwa hapo jana pamoja na Mozambique wakichapa mabao 2-0, mabao 3-2, ambapo Gabon wamechapika mabao 3. Na hapa tunaenda kuangalia tathmini ya ujumla mchezo ulikuwaje, na jukumu hili nampa kwake Alex Juni ama Alex Juni.
Hii ni habari mpya kutoka Chuo Kikuu cha Uislamu Morogoro. Lile dirisha la kutuma maombi ya kujiunga na chuo hicho kusoma fani mbalimbali sasa limefunguliwa. Kozi za cheti ni pamoja na Certificate in Science and Laboratory Technology, Certificate in Business Administration, Certificate in Accountancy, Certificate in Islamic Banking and Finance, Certificate in Procurement and Logistic Management, Certificate in Law with Sharia na Certificate in Journalism. Kozi za diploma ni pamoja na Diploma in Science and Laboratory Technology, Diploma in Medical Laboratory Technology, Diploma in Medical Laboratory Technology Upgrading, Diploma in Business Administration, Diploma in Accountancy, Diploma in Islamic Banking and Finance, Diploma in Procurement and Logistics Management, Diploma in Law with Sharia na Diploma in Journalism. Sifa za kujiunga na kozi za cheti ni ufaulu kuanzia alama 4, yani D4 na kuendelea katika mtihani wa kidato cha 4 kulingana na kozi anayohitaji. Somo la maarifa ya Uislamu linakubalika katika kozi ya Law with Sharia. Sifa za kujiunga na kozi za diploma ni ufaulu kuanzia 1 principal pass na subsidiary katika mtihani wa kidato cha sita au kuhitimu masomo ya ngazi ya cheti NTA level 4 kulingana na kozi anayoiomba. Kwa diploma ya Medical Laboratory Technology, mwombaji anatakiwa kufaulu katika masomo ya biology, chemistry na physics katika mtihani wa kidato cha nne. Jinsi ya kutuma maombi, tembelea tovuti yetu www.mum.ac.tz au tupigie simu namba 0658 500528 ama 0656 400024. Nyote mnakaribishwa.